Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Na Mkemia. Naona leo baada ya kipigo kikali ambacho mmewashushia watani wenu wa jadi kuelekea mechi ya Simba Queen pamoja na Yanga Princess. Labda neno gani la kuambia mashabiki wako ambao wanakusikiliza?
Kwanza mechi ilikuwa nzuri, lakini siku zote mkubwa ni mkubwa tu. Kwa hiyo wao ni wavumilivu sana, kwa sababu mara nyingi huwa tukiwachapa tunawachapa 5, 6, 7. Ushindi wao kwao ni draw kwetu sisi. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri, walikosea na tumewaadhibu. Tunashukuru Mungu tumepata matokeo. Hongera kwa Simba Queens, wamepambana. Hongera pia kwa Yanga Princess, pia wamepambana, wameonyesha umahiri wao, lakini ndio hivyo, mchezo wa mpira siku zote mshindi lazima apatikane, japokuwa mpira una matokeo matatu, kushinda, kudraw na nini, lakini ni vitu vya kawaida pia kwenye mpira. Yeah.
Na tunaona timu yenu imezidi kuwa imara zaidi kuliko Yanga. Katika mechi 7 hivi takriban ambazo mkutana nao, mechi 6 imeshinda, wamedraw moja tu.
Yeah.
Labda ni nini hii ya 8?
Hii ya 8.
Naam. Sasa labda kipi ambacho siri yenu mafanikio kama Simba Queen?
Mimi naamini ni kwa. Mimi naamini kwamba unajua ili uimarike mara zote ni lazima uwekewe misingi, na ili uwe na misingi lazima ujue nini ambacho unakifanya. Kwa hiyo kwanza Simba wamewini kwenye uwekezaji na kuwapa thamani. Sitaki kuzungumzia kwamba Yanga Princess hawakuwekeza, no, lakini nataka nizungumzie kwenye hali ya kawaida tu kwamba ukiwatazama Simba kwenye upande wa viongozi wameweza kuwekeza kwa kiasi kikubwa sana na kuwapa thamani wachezaji na kuifanya timu kuwa na thamani kubwa. Kwa hiyo mara zote tumekuwa bora na tukisajili tunasajili kweli. Unaweza kuona timu ya Simba ndio timu pekee ambayo imeweza kuuza wachezaji wakina Mwanamisi na wachezaji wengine ambao of course majina yao kidogo yananisumbua, lakini wameweza kuuzwa na kwenda kucheza soka sehemu nyingine. Kwa hiyo hii inaonyesha kwa namna gani kwamba soka la wanawake la Tanzania linafuatiliwa, lakini Simba Queens mara nyingi wamekuwa wakipata nafasi ya kufuatiliwa zaidi, na ndio maana unaona hata timu nyingine zinahitaji wachezaji kutoka Simba. Nataka nizungumze kwenye umoja wa mpira wa wanawake kwa ujumla, kwa sababu lengo na target sio Simba Queens wala sio Yanga Queens. Lengo na target ni Alliance, JKT, Geita Gold ambao ni wanawake pia wanacheza mpira. Wakati kipindi hicho mimi nacheza mpira, soka letu lilikuwa halina thamani. Hata ukiweka kwenye TV watu hawajui kwamba kuna timu inacheza ya wanawake. Lakini ukija kwenye uhalisia na ukweli, timu ya wanawake ndio timu pekee, ukiacha Usimba na Uyanga, ukija kimataifa zaidi, timu yetu ya taifa ya wanawake ndio timu pekee ambayo inafanya vizuri na inatuwakilisha vyema sana. Sizungumzii kwamba timu ya wanaume inafanya vibaya, no, lakini nazungumza kwenye uwazi wa soka la wanawake, kwa sababu naona hata hamasa pia imekuwa ndogo, pia watu wanachukulia poa mpira wa wanawake. Binafsi yangu I feel bad, naumia kwa sababu naamini pia mpira kwa upande wa wanawake ni ajira. Mwanzoni ulikuwa ukicheza mpira mtoto wa kike, mimi binafsi yangu mama yangu alikuwa hapendi kabisa. Support kubwa nilikuwa naipata kwa mzee kwamba yeye ndio mtu ambaye anaweza kujua mwanangu sasa hivi anataka kuvaa viatu. Wazazi wengi upande wa wanawake wanatuchukulia kwamba ukicheza mpira utaonekana labda muuni fulani, labda hautaolewa, labda utakuwa na tabia labda za kiume ume. No, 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 no. Mpira ni biashara, mpira ni fedha, mpira ni uwekezaji. Unaweza ukaona leo kiingilio kilikuwa bure, lakini watu ambao wamejitokeza kwa wingi ni mashabiki wa Simba. Lakini ukienda kwa soka la wenzetu ambalo limeendelea, kwa mfano wacheze Liverpool na Arsenal, kwa upande wa wenzetu wa wanawake, tazama uwanja wao unavyojaa. Wanajua thamani ya mpira, hawaangalii jinsia, wanaangalia thamani ya mpira. Hili pia nalitamani kuliona kwenye nchi yangu ya Tanzania. Mashabiki tusiangalie jinsia, tuangalie thamani ya mpira, tuangalie kile ambacho timu zetu zinakifanya na zinakiingiza. Soka la wanawake linaipa heshima kubwa sana nchi yetu. Tukubali ni hivyo, tukatae ni hivyo. Ukitaka kulijua hilo, nenda kwenye mashindano ya kimataifa, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo timu zetu za wanawake zinaipa thamani sana kubwa nchi yetu. Kwa hiyo binafsi yangu natamani kuona hata Simba Queen ikicheza na Alliance watu waje uwanjani. Hata Simba Queen ama Yanga Queen wakicheza na Geita watu waje uwanjani. Lengo ni kuhakikisha tuna support timu zetu. Kwa hiyo Naona pia kwa upande wa wanaume wenyewe pia mambo bado ni yale yale. Mimi nashangaa sana kwa nini mpaka huhamasishwe na mtu. Yaani mtu asimame akwambie twende uwanjani. Kama umeipenda Simba kutoka kwenye moyo, kwa nini usubiri mpaka mtu akwambie twende uwanjani? Si ni wewe umependa? Umeipenda Yanga kutoka moyoni. Kwa nini usubiri mtu fulani akwambie jamani twendeni uwanjani? No, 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 no. Tutoe huu utamaduni. Wenzetu nchi zilizoendelea hawasubiri kuhamasishwa. Wakipenda wanapenda kutoka moyoni, hawapendi kutoka kwenye midomo kwamba wanasubiri timu ifanye vibaya waje uwanjani wakimbilie maiki watukane wachezaji, waje uwanjani wakimbilie maiki waseme mtu fulani ametuchoma. Kwa hiyo binafsi yangu natamani kuliona soka la wanawake likiendelea na ni furaha yangu pia.
Naam, tunaona leo tukitoka kwenye Simba Queen tukienda Mapinduzi, na wanaume wamefuzu kwenda hatua ya nusu finali ambao mnakutana na Namungo.
Yeah. Yeah.
Ikiwezekana mkipata matukio mazuri mnaweza kuingia finali pamoja na mtani wako na akifanya vizuri.
Sio ikiwezekana, inawezekana.
Naam.
Yeah.
Na Yanga akifanya vizuri mnakutana finali. Labda neno gani la kuambia, maana kidogo imekuwa kidogo na maneno mtaani kwa Simba klabu kubwa hii, lakini inakuja kuchukua wachezaji kwa kufanya trial, Shiboub alikuja akaondoka. Labda unaambia nini tu kama mambo?
Mimi nahisi ni watu ambao hawana uelewa kwenye mpira. Mpira wetu umevamiwa na watu wengi sana. Kumjaribu mchezaji haimaanishi mchezaji ni mbaya. Watu wanasema ujinga ni wakati wa kwenda, wakati wa kurudi huwezi kuwa mjinga. Tunahitaji wachezaji wenye uimara zaidi. Na kumjaribu mchezaji sio kwamba umeshindwa kumsajili. No, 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 no. Mwalimu ana vitu ambavyo anavihitaji kwa wachezaji wake. Kwa hiyo huwezi tu from nowhere ukamchukua mchezaji. Na hili wakilisema kwamba tunawachukua, kuna wao mchezaji alikuwa anaitwa Ukonde, walikuja wakamjaribu. Sisi hatujasema kwa nini wamemjaribu, ni kawaida, si umenielewa? Kwa hiyo si kila ambaye anaufuatilia mpira ana hizo fikra za kufahamu hivyo. Kila mtu ana fikra zake na kile ambacho anakitamani kukisikia kwa upande wake, mawazo yanatofautiana pia hata hivyo. Kwa hiyo wakihisi kwamba kumjaribu mchezaji ni dhambi, basi ni sawa, lakini sisi tunaona tunatafuta weledi zaidi, kwa sababu ili tukimchukua mchezaji tumchukue mchezaji kuna weledi. Sisi tulimchukua beki ambaye walimwacha Lamine Moro, alikuja kwenye majaribio Simba tukamwacha, wakamchukua wao. Kwa hiyo sidhani kama ni jambo la ajabu sana. Mimi nahisi ukubwa wa Simba bado unaendelea kuwachanganya na kuwazuzua, na wanaamini pia kwenye ukubwa wa Simba, na ndio maana hayo yote uwaga yanatokea. Simba ikiamua kufanya jambo, tukiamua kuisimamisha mitandao ya kijamii tunaweza, tukiamua tukuzungumziwe sisi tunaweza, na hatumitumii nguvu kubwa, tunatumia nguvu ndogo tu. Tunaweza tukakuvisha maski afu tukauliza swali, basi watu wakaanza kutafuta wenyewe. Kwa hiyo binafsi yetu hatutumii nguvu kubwa, hatumtaki mtu asimame kwenye maiki aanze kupiga makelele. Mtandao wetu tu wa Instagram basi unatosha. Kwa tukuvishe leo, tukuvishe maski ndugu yangu, tukisema huyu nani? Wewe ona sasa watu wanapopata tabu.
Lakini hiyo iliwachanganya sana watu, Chama kinakuja kwa sio.
Lazima wachanganikiwe.
Lakini kitetesi tunasikia kama Chama yuko njiani kabisa kutoa Msimbazi. Kama ukiwa mtu wa karibu na klabu ya Simba, kuna ukweli wote labda
Mimi nahisi dirisha dogo linafungwa tarehe 15. Lakini kuanzia tarehe 10, 11, 12, 13 sidhani kama kuna kitu kitabadilika. Sisi viongozi wetu washasema hatushindwi vita ya angani wala ya ardhini. Kwa hiyo tunalolitaka sisi lazima liwe. Ni muda tu kwamba bwana, muda fulani ukifika mashabiki wa Simba basi watakipata wanachokistahili. Kwa hiyo watu wanakuambia kuku wako mshikamana tia nini bwana, ataingia bandani Bwana shukrani.
basi nikushukuru sana.
Kay Mziwanda, moja kati ya sehemu muhimu katika timu ni pamoja na kitengo cha mawasiliano.
Yeah. Yeah.
Tumemsogeza Ahmad Ali. Unaonaje katika kuihamasisha Simba na kuhakikisha kwamba kitengo kile cha mawasiliano kinaimarika na hata kuwafanya mashabiki waendelee kusikia raha na timu yao?
Mimi naamini uongozi umetutendea haki. Umetuletea mtu ambaye ni hadhi yetu. Yaani unajua hadhi ya mwanzo tulikuwa na watu ambao ni wapiga makelele. Sasa hivi tumeletewa mtu ambaye wa hadhi yetu, ambaye anaendana na usmati wa klabu yetu na ukubwa pia. Kijana mtanashati, msomi, analijua soka, sio mtu wa vijembe, akivaa suti anapendeza, hakumbatiani na watu uwanjani. Kwa hiyo tumempata kijana fulani hivi mdogo, ila mambo yake makubwa. Hawezi kukumbatiana na wanaume wenzake uwanjani, kijana fulani hivi. Kwa hiyo tumepata mtu ambaye sisi tunamhitaji, roho zetu tumempokea na tutamsupport kama mashabiki, tupo kwa ajili ya kumsupport na tumempokea, tumemkubali, tunampenda, tuko naye pamoja, tuhakikishe kwamba tunaijenga Simba yetu inazidi kuwa kimataifa zaidi, ili watu wengine wajue kwamba kwenda kimataifa kuna raha yake. Kwa hiyo kwenye swala la uhamasishaji, uongozi umetutendea haki na tunashukuru pia umetuletea kijana ambaye ni mzuri.
Apigi makelele. Na hapo jengine kijana ambaye tumeletewa amesoma, so darasa la saba failure. Kuna watu ni wasemaji ila ni darasa la saba failure. Na kama wanabisha watuletee vyeti vyao hapa. Ila yule amesoma. Amesoma, yule ana tin number, anakula kwa jasho lake. Kijana yule ni msomi, akiongea unatamani kumsikiliza. Kijana yule ndo kijana pekee ambaye akivaa suti inampendeza, hapa yuki poyuki, atoki majasho wakati ana wewe hujai kumhoji kwani? Hujai kumhoji msemaji wetu? Wewe kumhoji kwanza. Wewe ukimhoji huyo unatamani usimalize interview hiyo. Unasikia raha, burudani. Unaongea na mtu ambaye akizungumza hivi akikutazama unasema ya kweli hapa naongea na binadamu mwenzangu. Yule bwana Mtanzania mwenzetu. Sisi tunashukuru tumeletewa Mtanzania mwenzetu. Sio Mwafrika Kusini, yule Mtanzania mwenzetu. Mwanzoni tulikuwa na mtu wa kigeni, ila yule Mtanzania mwenzetu tumempokea, tunampenda. Yeah.
Ilichukua muda kidogo kupata mchakato wa kumpata msemaji, na Ahmed Ally amekuja ameshtua kwa sababu haikutarajiwa hata kwenye tetesi ya kuwepo. Unadhani ni nini hasa ambacho kilikuwa kinafanyika katika kuhakikisha kwamba wanapata Ahmed Ally na haikuwa hata tetesi, imekuwa, unadhani nini hasa kilikuwa nyuma ya pazia?
Ndio sisi hao, yani sisi tuko hivyo. Hatuendi kwa tetesi. Si unaona sisi tunapapa shida. Kwenye usajili tu mnababaika, mnapata tabu kweli, tutawanyoosha. Kwa hiyo sisi sasa hivi tumetoka kwenye mfumo wa tetesi. Hatutaki, tunahitaji kufanya mambo ambayo yamenyooka kusema kweli. Kwa sababu unaweza ukaona pia usajili wetu. Sisi, wewe umeona sisi tumesajili?
Bado bado.
Umeona? Umeshasikia tetesi tunataka tumsajili nani? Bado. Sio kama hawapo, wapo. Na mnapishana nao muwaone wachezaji wapo. Yaani wapo kila siku wapo. Na sio kama hatutaki kusajili. Na wapo, dirisha zinafungwa tarehe 15. Tarehe 15 dirisha linafungwa. Kwa bado tuna muda. Kwa hiyo wachezaji wapo. Lakini huwezi kuamini mtu ambaye atasajiliwa, huwezi kutarajia.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.